Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Harmonize kashakwama, Harmonize kashakwama, Harmonize kashakwama.
Ati? We.
Yaani kuhusu tunzo
Tuzo, tuzo, tuzo.
za East Africa, za East Africa tunzo hawezi kupata hata moja.
We.
Wallahi hawezi kupata hata moja.
We Konde Boy hawezi kuja kupata tuzo ya aina yoyote ambayo inaweza ikatikisa dunia kwamba Harmonize amepata tuzo tangia aondoke Wasafi.
Mimi naamini kabisa hawezi kupata. Na hawezi kupata. We, haki ya Mungu sikwambia hawezi kupata. Atapata vipi? Wakati nyimbo anazozitoa ni nyimbo za kawaida, ni nyimbo ambazo zitoa ni nyimbo ambazo hazina kichwa wala miguu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, yani mimi sijui nisemeje kwa ujumla. Tunzo zile hawezi kupata hata moja.
Tuzo.
Hata kama afanyeje hawezi kupata tunzo hata moja.
Ataishia kupata za nyumbani.
Anaokota tu za nyumbani, anasema ambao hazina hela, hazina power kama za East Africa, za kutoka Marekani, za kutoka nchi za Ulaya, sawa, au za Nigeria zinazoandaliwa za Nigeria. Hawezi kupata kwa sababu ukiangalia tunzo zinapotaka kutoka hakuna hata siku moja sasa hivi tumemuona kwamba jina lake linasimama pale, kwamba Harmonize na yeye yumo katika wanaopigania ile tunzo, waliochaguliwa kwamba na yeye apate ile tunzo. Hakuna kabisa.
Haonekani kabisa.
Ataonekana vipi na kati nyimbo zile anazotoa anatoa nyimbo ambazo hazina kichwa wala miguu? Toka ametoka Wasafi hakuna nyimbo ambayo alitoa ikawa kali kasimama vizuri. Haipo.
Ngoma zote za Harmonize hamna kitu.
Hamna kitu, na ndio maana unaona wa Nigeria hawasikilizi zile nyimbo, wa Marekani hawasikilizi hizo nyimbo, wa South Africa hawazisikilizi hizo nyimbo. Sasa zitakwenda kupata tunzo wapi?
Ameloa.
Nyimbo gani bwana? Sasa kinachotakiwa ili uweze kupata zile tunzo inabidi uwe umetoa nyimbo kali, nyimbo ambayo inasikilizwa na watu wote. Inasikilizwa Afrika, inasikilizwa Amerika. Full stop.
Kwani Harmonize anakwama wapi?
Mimi nadhani kitu cha kuondoka Wasafi, tatizo la kuondoka Wasafi ndio matatizo hayo yamemkuta haya. Matatizo hayo yamemkuta baada ya kuondoka Wasafi. Sawa, na bado tuko kuondoka Wasafi, hakuna hata siku moja ambapo tumeona kwamba katika nchi za Amerika kwamba kapata tunzo hata moja, au East Africa kapata tunzo hata moja. Hakuna kabisa. Na mimi na uhakika, sisi tuna uhakika kwamba hawezi kupata tunzo ya aina yoyote ya East Africa au ya Amerika kwa ujumla.
Konde Boy.
Yani iko hivyo yani.
Tembo huyo.
Yani hawezi jiite tembo, anajiita tembo tu kwa sababu ni kitu ambacho ni mdomo wake na ni rahisi tu kujiita jina unalotaka wewe. Lakini serious iko hivyo. Yani tunamwambia kwamba kupata tunzo ni shughuli, sio shughuli ndogo. Kupata tunzo ni shughuli, sio shughuli ndogo. Pambana kwelikweli kwenye kutoa nyimbo, pambana kwenye kuzikata nyimbo ambazo zimekaa ziko right, ziko okay. Zinasikilizwa Amerika, zinasikilizwa Afrika. Full stop. Lakini kama anatoa nyimbo kama anazitoa sasa hivi, wakati anaondoka Wasafi, kashaondoka Wasafi, alafu anatoa hizi nyimbo anazozitoa hizi, hizo kashafeli. Kafeli babu.
Anatoa ngoma inaitwa Ameloa.
Sasa anatoa ngoma eti inaitwa Meloa. Ngoma gani? Na wanasikiliza watu wangapi? Wanasikiliza watu wangapi na ni nyimbo ya aina gani na ina ujumbe gani?
Anajiita Tembo na anatoa nyimbo inaitwa Ameloa.
Majina kibao ambayo hayana kichwa wala miguu. Yaani kwa namna moja ama nyingine inatakiwa afanye anavyojua, afanye anavyojua, apambane kweli kweli katika kutoa nyimbo kali, nyimbo safi. Yaani nyimbo ambazo ni the best. Lakini vinginevyo atafeli na atafeli zaidi. Amefeli, atafeli sasa zaidi. Maana kila siku anaingia chini. Kila siku anashuka, nyimbo zake zinashuka, yani kila kitu chake yani yeye sijui hata tuelewe kwamba inakuwa kwaje.
Mzee wa yoyo.
Mzee wa yoyo sasa hamna kitu, hamna kitu.
Hamna kitu.
Nyimbo sasa tuzielewi yani. Sasa tuzielewi, na sio sisi tu, East Africa, mimi nadhani hata Kenya, Zambia, Malawi, Msumbiji na nchi nyingine mpaka Amerika. Hawamsikilizi, na ndio maana ameenda alitoka akaenda Marekani. Akafanya interview,
Fanya show.
akafanya show Marekani. Amepata mashabiki wachache, ikaingia hasara.
Ametoka huko amerudi hapa nyumbani, amefika airport, anaanza kutoa siri za Diamond na kumponda Diamond na kuonekana kwamba kuna vitu ambavyo alikandamizwa, alifinywa, lakini hakuna aliyemjibu. Kila mmoja aliangalia tu akamwona, ah, huyu wa kawaida bwana, huyu ni mtu ambaye anapenda kuleta lawama za hapa na pale, so kuwa na kichwa wala miguu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, yeye alitakiwa anavyoondoka sehemu afanye tu mambo yake, atoe nyimbo kali, nyimbo ambazo zitaleta manufaa kwake yeye, nyimbo ambazo zitabeba mashabiki wengi. Sio sasa hivi. Sasa hivi hamna kitu. Si hatuoni kitu. Hatuoni kitu sasa hivi. Hatuoni kitu kusema kwamba atafanya, anatoa nyimbo kali ambayo imesimama, iko right, iko okay. Kwamba ifike stage apate tunzo. Hakuna tunzo. Hakuna tunzo. Hapa hawezi kupata tunzo. Kwa nyimbo zile anazozitoa sasa hivi hawezi kupata tunzo. Nyimbo zilikuwa kali kwa sababu alikuwa anashirikiana na brother, alikuwa anashirikiana na teacher wa Bongo Flava ambao ni Diamond. Diamond ndo alikuwa anamfanya atoe nyimbo kali. Sasa alivyoondoka Wasafi, yeye mwenyewe ndo anaandika, yeye mwenyewe ndo anaenda studio. Hata kama ana maana nyimbo mbovu anakwenda studio, nyumba iko sawa anakwenda studio. Sasa kuna nini sasa? Kwa sababu wewe ukiwa na Diamond huwezi kuwa unatoa nyimbo mbovu akakubali ukatoa nyimbo mbovu. Ukiwa na Diamond atakwambia imba nyimbo nisikie. Umeandika wapi? Umeandika hapa. Umeshaandika hapa. Umeshaandika hapa, ndio. Ukiimba imetoka ovyo, imetoka ovyo. Anakwambia hii haifai. Futa hapa. Diamond anakuandikia mistari mitatu, minne, mitano. Then baada ya hapo mnakwenda studio mnatoa nyimbo kali ukiwa pamoja naye, na nyimbo zake zote, nyimbo za Harmonize ambazo alikuwa anasema nyimbo kali, alikuwa na brother Diamond ndo alikuwa the best kwenye kutoa nyimbo kali. Lakini kama utatoa nyimbo uko wewe kama wewe, babu hamna kitu.
Utoboi.
Utatoboa vipi? Kwa sababu unatoa nyimbo hata kama ni mbovu unaimba tu. Unaenda studio unaitoa full stop. Sasa kuna nini? Lakini hakuna mtu ambaye ameinvest kwenye masuala ya muziki kama Diamond. Diamond yuko right. Na ndio maana anakufanya wewe usitoe nyimbo mbovu kama uko pamoja naye. Lakini kama uko pamoja naye wewe si ndio unakuwa hey, mi tembo. We tembo unakwenda kutoa nyimbo ambayo haina kichwa wala miguu. Haina, inakufanya usipate hata tunzo hata moja. East Africa ina maana hawaangalii nyimbo zako. What for? Inakuwa ni tatizo kwelikweli. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kaa chini uumize kichwa. Kaa chini udiscuss kwamba inakuwa vipi, inakwama wapi, na mimi toka nitoke Wasafi, mbona mafanikio haya yanakuwa ni hafifu sasa, yanakuwa madogo.
Nakwama wapi? Kwenye tuzo sionekani.
Kwenye tuzo haonekani. Hata kumwambia bwana tunakushirikisha hapa kwenye tuzo, na wewe hata kama ukikosa tuzo lakini ulikuwepo. Hakuna, hakuna kabisa. Sasa hatuoni. Sasa ina maana unatoa nyimbo ambazo hazina kichwa wala miguu. Ndio maana yake. Maana yake unatoa nyimbo hazina kichwa wala miguu, hazina power yoyote, hazina ujumbe ambao ni mzuri, haujacheza vizuri pale kwenye jukwaa. Yaani iko hivyo yani. Sasa kama hujacheza vizuri kwenye jukwaa na hujaimba nyimbo ambayo inavutia watu kuisikiliza na kuiona na kuicheza, hamna kitu tena, hamna kitu, kwa sababu hauna unavyosema kwamba kuna watu wanasema wanakuwa wanakaa wanazungumza kwamba Diamond katoa rushwa pale kwenye tuzo ile. Huwezi kutoa tuzo ukatoa rushwa nchi za Amerika, nchi za East Africa kwa nchi 10 ama nchi 15. Sawa, utawapa bei gani pesa? Uwape pesa alafu iende tu hiyo pesa. Alafu pesa yenyewe ni shilingi ngapi utakao wapa? Na kati watu wanalipwa na kampuni hiyo, wanalipwa madola kwa madola. Si hapa tuna shilingi bwana, hamna kitu. Hakuna mtu ambaye anaweza katoa uhongo ili apate tunzo. Ili apate tunzo inabidi atoe nyimbo kali, nyimbo ambayo imesimama.
Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kutokuwa nominated kwenye tuzo, kitendo cha Harmonize kutokuwa nominated kwenye tuzo, maana yake kwamba ngoma zake bado wale wagawaji wa tuzo hawajazielewa.
Nominated hawezi kukamatwa akawa, hawezi kuchukuliwa akawa nominated kwenye tunzo. Sawa, kwa sababu ngoma zake anazozitoa ni mbovu, anatoa ngoma mbovu. Nominated wanamchukua mtu ambaye anatoa ngoma kali kwenye tunzo, wanamchagua, wanamweka pale kwenye kushindania ile tunzo, mtu ambaye anatoa nyimbo kali, nyimbo ambazo zimesimama, ziko right. Sasa watamchukua kwenye nyimbo za Diamond, za Harmonize kama hizi nyimbo ndio zitoa, akatoa nyimbo kama tatu nne, kama tatu hivi katoa nyimbo tatu katoa, sawa, hazina kichwa wala Mungu. Sasa unafikiri kuna nini? Ndio maana hawajamchukua wala kumchagua kwamba kwenye tunzo hapa na yeye asimame apambanie, akikosa lakini alikuwepo. Sasa unaona ama sasa hivi anasimama Diamond, anasimama Rayvanny, anasimama Zuchu, Ndio wanaosimama pale kwenye matunzo, sio mchezo.
Dada wakina Nandy nao wapo.
Nandy naye nimeona na yeye amemweka pale. Nandy naye amemweka kwenye shindano, kwenye kutafuta hiyo tunzo hii. Hata kama atakosa lakini alikuwepo. Na maana jina kubwa linakuwa liko vizuri yani, na maana nyimbo zake zinakuwa ziko right.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.